Asifiwe. Karibu sana mpenzi mtazamaji, mahali popote pale unatupata kutoka, uwe uko kwa gari, uwe uko kwa TV yako, uwe uko kwa nyumba yako kwa simu, iwe unatusikiliza kwa redio, iwe uko kanisani unatusikiliza, karibu sana. Asifiwe Yesu Kristu. Natumai uko salama, familia yako iko salama, nami pia ni salama. Siku ya leo nitakuwa tunaenda kusomeshana neno kwa ufupi, maana neno katika kufundishana neno ndipo kujua kile unachofaa kufanya, pahali unapofaa kuwa na mahali uliko. Mtu anapofundishwa neno hujua aliko, mahali anapokwenda na hata alipotoka. So ni muhimu kama Mkristu, Muislamu, Muhindi, mtu yeyote yule kupata neno la Mungu, kufundishwa neno la Mungu. Uwe umeokoka ama hujaokoka, iwe unamjua Mungu humjui, wote tunafaa kufundishwa neno la Mungu. Tunapopata wote mafundisho, tutapata kupona. Maana hata neno la Mungu linasema tutaponeje bila, tutaaminije bila kusikia? So mtu anaposikia huamini. So kwa leo tutakuwa tunafundishana neno juu ya kila ambacho nafaa kufanya wewe kama mwanadamu. Leo siongelei Mkristu, siongelei Muislamu, siongelei yule mwingine hana dini, siongelei yule mtu mwingine, naongelea wote walio hai. Mwanadamu yeyote aliye hai nimetumwa kwake. Maana neno la Mungu limesema, nendeni kote kote mkavihubirie viumbe vilivyo hai. So kiumbe chochote kilicho hai niko na uruhusa wa kukihubiria. Na huyo ni wewe unayenitazama, unayenisikiliza, wote nawahubiria, maana tuko hai wote, na hiyo ndio wajibu wetu. So leo hii nitakuwa na kuonyesha kile ambacho Mungu anatamani ufanye zaidi. Yaani Mungu akiona unafanya hicho, anapendezwa zaidi. Yaani Mungu kuna kitu tu anapenda ufanye. Yaani atakupenda zaidi kuliko vitu vyote. So nitakuwa nazungumza juu ya hilo neno, nini ufanye? Unafanya nini ndio upendwe na Mungu? Ni yupi huyu anapendwa na Mungu? Na yeye amefanya nini ili apendwe na Mungu? Amefanya nini? Unajua wote, ninapoleta neno hili, wote tunatamani tuishi maisha mazuri, maisha yanayopendeza, maisha ambayo si ya kupambana, maisha ambayo sio ya mahangaiko, maisha ambayo si ya kusumbukia. Lakini ukitazama vizuri, wengi wetu tunaishi katika maisha ya kusumbuka, maisha ya kupambana, maisha ya magonjwa, maisha ya mateso. Lakini kuna kitu kimoja tu tumefail kufanya. Tunapoona matatizo haya, sisi mawazo yetu yanageuka kutafuta mbinu, solution, lakini hatujui cha kufanya ili kuhepa hizi. Tamaa zetu za mwili zimetupeleka sehemu zingine, tunapambana kutafuta vitu vingine ila hatujui cha kufanya. So leo hii na kufungua macho, kuwa makini pamoja na mimi na kufundisha, na natamani sana uelewe. Shida yangu si watch. Kama wewe ni ule mtu wa kuwatch na kuondoka useme ni bora nimewatch, no. Natamani unaponitazama uelewe zaidi. Unapoelewa nafurahi na unapata sehemu ya kuponea.
Sawa? Bwana Yesu asifiwe tena. Natumai wote tuko salama. Karibu sana mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, mpenzi mbarikiwa, karibu sana. Acha tusome katika kitabu, tusome maandiko yaliyo hai kutoka katika kitabu cha Mathayo 6. Nitasoma mstari wa 33, nisome na 32. Acha kwanza nisome, nitakuwa nikisoma nikikiuka utaratibu wa Bible, maana nitasoma mstari huu wa 33 kisha nitasoma 34 nikimalizia. Mathayo 6 mstari wake wa 33 inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kitu cha kwanza mwanadamu uliye hai unachopaswa kutafuta sio marehemu, maana marehemu hana nafasi ya kufanya kurekebisha chochote katika maisha yake. Yaani ukishalala ndivyo hivyo, mambo yako yameisha, umeenda kuanza maisha mapya. Vile ulivyofanya ulimwenguni, matokeo yake unaenda kuyakutana mbele. So neno la Mungu linasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na yote mtazidishiwa. So mtu yeyote anaishi katika ulimwengu anapaswa kutafuta ufalme kwanza wa mbinguni. Vile tunavyotafuta, mtu unaona anakuwa mtoto anazaliwa, akizaliwa tu, jinsi ili unavyoona mtu anatafuta cheti cha kuzaliwa ya kuidhinisha kwamba mimi ni wa nchi hii, liwe liwalo, mimi ni wa nchi hii, hata nikienda Amerika, hata nikienda Uganda, hata nikienda Europe, hata nikienda wapi, Italy, hata nikienda wapi, hata nikienda South Africa, my friend, mimi nabaki kuwa Mkenya, mimi nabaki kuwa Mtanzania, mimi nabaki kuwa Mganda, mimi nabaki kuwa Msudan, mimi nabaki kuwa hiyo nchi ulio. Birth certificate it is required kuindicate kwamba huyu mtu ni wa hapa. Na anapoenda, anapofika miaka 18 ama nchi zingine zinaruhusu miaka 15, so anakuwa na kibali cha nchi yake. Hata yeye anaweza hudumiwa kama Wakenya wengine, hata yeye anaweza hudumiwa kama Watanzania wengine, hata yeye anaweza hudumiwa kama wazungu wengine, ili mradi ako na ile cheti. Kile cheti kinaonyesha kwamba huyu mtu ni halali hapa, anafaa kuhudumiwa na serikali hii ya nchi fulani. So mtu huyu hata akitekwa nyara kwenda nchi nyingine, serikali yake itasimama iseme no, huyu mtu ni wetu. Lakini mtu huyu kama hana kibali chochote katika nchi hii, hana cheti cha kuzaliwa, hana cheti cha kuonyesha yeye ni raia wa nchi fulani, hata anapotekwa nyara kwenda kwa nchi fulani, hana mtetezi. So mtu anapotafuta kwanza ufalme wa Mungu, anapotafuta kwanza kuwa mwana katika ufalme wa Mungu, anapata nafasi ya kutetewa na ile serikali. Serikali ya Mungu inapata nafasi ya kuingia katika maisha yako na kukutetea kwa hali yoyote ile. Nadhani sijui kama tunaelewa, lakini napenda tuelewane. Nimesema kwamba mtu anapo okoka, mtu anapomkiri Mungu, mtu yeyote anapoishi, anapotafuta kumjua Mungu, yeye lazima aunganike na ufalme wake. So mtu aliye hai anapaswa kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Hizi responsibility Ni kutafuta ufalme kwanza. Jinsi gani? Maana unapokuwa katika ulimwengu huu, aidha uko katika serikali ya dunia, serikali ya mataifa, ama uko serikali ya wana wa Mungu. So unapokuwa katika serikali ya mataifa, utapigwa na kila aina, utapepetwa kama ngano. Lakini unapokuwa katika upande huu wa serikali ya Mungu, serikali ya Mungu iko na uwezo wa kutuma majeshi yake na kukutetea mahali popote ulipo. Ndio maana nasema kwamba utafute kwanza ufalme wa mbinguni. Kwa njia gani? Kuna mbinu, Biblia iko clear inasema aje? Mtu asipozaliwa kwa mara ya pili hauoni tena ufalme wa Mungu. So kitu cha kwanza lazima ufanye nini? Ubatizwe. Unapobatizwa, uko na kale ka evidence. Kwanza umeonyesha evidence that you can own. Sawa, lakini hujamiliki. Maana kubatizwa tu hakutoshi wewe kuingia mbinguni. Waweza ukabatizwa kisha ukaishia jehanamu. Maana neno la Mungu linasema namna gani? Kila mtu atalipwa sawasawa na matendo yake. So kama utabatizwa alafu urejee kwa uzinzi, urejee kwa vituko vyako, nothing like that. Utaondolewa. Maana hata nchi huwa inawanyonga watu, si ndio? Serikali ya nchi muda mwingine inatoa taarifa kwamba watu wauawe. So usishangae. So there is a time unaweza jiweka sawa useme mimi nimebatizwa, so mbinguni ni direct. Mwanzo nimebatizwa, naweza fanya uzinzi, naweza fanya vituko vyote, lakini itakapofika kila mtu, yes, umebatizwa, siku ya mwisho lazima ufufuliwe. Na kumbuka utafufuliwa mbele ya Kristo. Atakapofika pale, kila mtu atakapofika kulipwa sawasawa na matendo yake, my friend, you have nothing. Utafukuzwa. So watu wanafaa kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni. Kwa njia gani? Kwa kubatizwa na kwa kunyosha matendo yetu. Unapoangalia mienendo yako, unaponyosha matendo yako, uwe mtu aliye straight, uwe mtu ujaribu, maana Bible inasema hakuna mtu aliye mkamilifu ila Mungu. Lakini tunafanya siku baada ya siku kujaribu kuwa waaminifu, kuwa wanyofu, wakamilifu. Ingawa hatutakuwa 100% wakamilifu, sababu tumezaliwa kwa damu ya mwanadamu mkosefu, tumezaliwa kwa dhambi. Kwa sababu tumezaliwa kwa dhambi, hatuwezi kuwa 100%. Lazima tuwe asilimia fulani. Lakini tunafanya siku baada ya siku, tunaomba Mungu, tunaomba msamaha, tunajaribu kuhepa tamaa zingine za mwili, tunaziweka kando, ili mradi tu tuwe wana wa Mungu. Turithi ufalme, tuwe wana wa ufalme. Sawa. Hivyo ndivyo tunapambana kutafuta ufalme wa Mungu. Hebu tazama mtu huyu ambaye yeye hajishughulishi kutafuta ufalme wa Mungu, anatafuta nini? Kwanza acha nikuelezee kidogo. Unapoona umetafuta ufalme wa Mungu, umetafuta kuingia katika ufalme wa Mungu, unapoingia you own everything. Ndio unaweza ona watu wengine Wanaingia kanisani, wanatoka katika ulimwengu wa giza, wakiingia kanisani wanabarikiwa. Maana wakati alikuwa pale katika ulimwengu wa giza, alikuwa maskini, alikuwa anateseka, lakini anapogeuzwa, Roho wa Mungu aje achukue mamlaka, yule mtu awe tayari abatizwe, anyoshe matendo yake yawe salama. Roho wa Mungu aje achukue position yake, akae ndani yake. Mtu huyu anabadilishiwa maisha completely, anabadilishiwa, anakuwa na vitu vyote. Utakuta watu wanaanza kusema hiyo kanisa hatuiamini, huyo pasta, huyo mshirika hatumwaminigi, huyo mtu ana mapepo yake, mbona wengine ni maskini na yeye anatajirika? Ni kwa sababu huyu mtu aliokoka, akabatizwa, akaamua kunyosha njia zake, akaacha kutembea katika njia ya giza, akaanza kutembea katika njia ya nuru. Na aliposhika hii njia ya nuru, hakuchanganywa na hali yoyote. Sisi wengi wetu tunaingia katika nuru, tunapotazama katika giza tunaona warembo, tunaona hapo fedha, tunaona hapo vitu vingi vinatuchanganya. So tuna end up kusema bora naenda kanisani, kanisa linanijua. Unaenda tu kusema kanisa linanijua, wacha nikae gizani, lakini kanisa linafanya nini? Linanijua. Ndio tutakuandika katika vitabu vyetu, tutajua kwamba wewe ni mshirika, lakini kumbuka katika vitabu vya mbinguni hauko. Utafanyeje? So inapaswa unapogeuza maisha yako kutoka katika ufalme wa giza, unapoingia katika ufalme wa nuru wa Mungu, inafaa uwache vitu vyote. Iwe ni mitindo ya kudansi ile mnasemaga eti tuna dance jinsi tulivyokuwa tuna dance huko huko kwa ulimwengu wa giza. Maana siku hizi giza imekuja hadi kanisani. Tunaambiwa sisi tulikuwa tuna dance huko nje namna hii na mna dance hizo dance kanisani. Kubadilishwa kwako maisha ni tabu. Kitambo hudumiwa na ulimwengu wa roho, ufalme wa Mungu. Kitambo serikali ya Mungu itumwe kwako kukuhudumia ni vigumu. Maana you are remembering, you have memory kwa yaliyopita. Na neno la Mungu liko peupe, liko wazi, linasema mtu anapookoka anabadilishwa maisha. Tazama, maisha ya kale yanabadilishwa yanakuwa mapya. So mtu anapookoka hafai tena kukumbuka jinsi alivyokuwa ananengua viuno, jinsi alivyokuwa analala na wasichana wanono, wembamba, warembo, waagri, weusi, weupe, wafupi, warefu. Hakumbuki hizo, anatazamia tu Mungu. Na hata ukimconvince hawezi rudi, hawezi rudi kwa pombe, hawezi rudi kwa wizi, maana huyu mtu ameona nuru. Lakini unapokumbuka, unapoona kibeti cha mtu unakumbuka kwamba hiki ningekiiba, my friend, huu ufalme huwezi kaa. Huu ufalme hakuna serikali ya Mungu itakao kuja kukuhudumia unless ikuondoe, maana nayo inaweza tumwa kukuondoa. So mwanadamu unafaa kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, kwa maneno ambayo nimekuambia. Kuna watu hapa, ukisoma mstari wa 32, Mathayo 6:32 nasema, kwa maana hayo yote mataifa Ehe, tusome 31, tutaanza na 31. Inasema Mathayo 6 mstari wa 31 inasema, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Unaona jinsi ambavyo watu wa mataifa, yaani watu wa nje ya ufalme wa Mungu, wanavyopambana. Wanapambana kutafuta vyakula wale, lakini hivi vyakula wanavyokula vinawadhuru, vinaleta magonjwa ndani yao, maana hawana chakula cha Mungu. Sio Mungu analeta hiki chakula. Wao wanaona kwa akili zao ndio wamepata chakula, wanaona kwa sera zao ndio wanapata fedha, kwa sura zao ndio wanavaa vizuri. Yaani vile wanavyofanya kwa bidii zao ndivyo wanavyokula. Lakini Yesu Kristo hajasema tufanye hivyo. Hajasema tuende mashamba tufanye nini. Amesema tutafute ufalme wa Mungu. Yeyote aliyetafuta ufalme wa Mungu alishughulikiwa na serikali ya mbinguni. Maana pale neno la Mungu liko kilia linasema pale ambapo unafanya kazi ndipo unapofanya nini? Unapokula. So mahali pale unatafuta, ukiwa unatafuta ufalme wa Mungu, hapo ndipo unapokula. Iwapo utatafuta ufalme wa Mungu, serikali ya mbinguni iko tayari kushuka na iamuru watu wa kushughulikia bila hata kujua. Hawa watu wanajaribu, wanasema tutakula nini? Tazama sasa, hivyo hilo ndio swali unalouliza. Tusipoenda kazi, tusipofanya hivi, tukae ni kuomba, tuende kuomba Mungu, tuende kuabudu Mungu. Je, tutakula nini? Wacha nikwambie kinachosumbua watu. Muda mwingine unaweza amua kwenda kufunga na kukesha makanisani na kuomba kanisani na funga muda wote, lakini unaweza kesha na kufunga ili watu wakuone kwamba unajua kukesha na kufunga na kuomba. Hiyo tayari hauko katika ufalme wa Mungu, hauko katika hiyo mipango, maana unakesha na kuomba ili watu wakuone. Unafunga na kuomba ili watu wajue kwamba unafanyaga. Na neno la Mungu linasema omba sirini. Unapoomba sirini, Mungu wa mbinguni atakujaza. Lakini unapoenda kupayuka payuka, kupiga kelele parapanda, Mungu wa mbinguni atakuacha tu na hizo kelele zako. Lakini unapoingia na ujiombee siri siri, my friend, utabarikiwa. So kuna watu huenda kuomba kwa sababu mwingine anaomba. Kuna mtu anaenda kuomba kwa sababu labda amebanwa na shida fulani.